Tumaini yangu kwamba uko poa. Karibu tena tuendelee kujuzana stori zote kali ambazo zina trendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Baada ya episode ya 3 Behind the Gram reality TV show ya Paula na KAJALA kuruka na kuonekana kile ambacho watu walikuwa wanasubiria kukiona, lakini kubwa ilikuwa ni RAYVANNY kafanya nini behind the gram baada ya before kwenye trailer ambayo ilikuwa imetoka RAYVANNY kuonekana akiwa yupo Bagamoyo location, sehemu ambako alikuwa amekwenda kushutia kipindi na wakatupiana maneno. Tunafahamu kilichotokea. FAHYMA akakasirika kwamba ni kwa nini mnatumia picha pamoja na video za mume wangu, na RAYVANNY pia akatoa onyo kwamba msikilizeni mama watoto, kashasema msitumie picha wala video zangu bila ruksa yangu, lakini wametumia kwa sababu PAULA aliandika pia kupitia akaunti yake ya Instagram upande wa Insta story ya kwamba RAYVANNY mwenyewe alikubali arekodiwe, kwa hiyo wana haki ya kutumia. Na tumeona kilichotokea location, KAJALA akamfumania PAULA akiwa na RAYVANNY kwenye hema na walitaka kupigana, lakini pia majibu ya PAULA kwa mama yake yamezua gumzo sana. Amemjibu vibaya sana mama yake, na ni kitu ambacho kimewashangaza wengi sana kwamba mtoto anamjibu hivi mama, tena ni kuhusu mahusiano, kwamba mbona wewe kipindi ambacho ulikuwa unakwenda kwa bwana wako HARMONIZE, mimi nilikuwa siongei kitu chochote, ulikuwa unaniacha peke yangu, kwa hiyo na mimi niache na maisha yangu, kwamba niache na RAYVANNY wangu. Kwa hiyo KAJALA akakasirika, akataka kumpiga pale, na baada ya hapo tumeona sasa mitandaoni comment zikiwa ni nyingi sana kwamba mtoto anapata wapi jeuri ya kumjibu mama hivyo, kwamba malezi ni mabovu, yani mtoto kalelewa kwenye malezi au maadili ambayo hayafai kabisa. Yani ni vigumu sana kwa mtoto unakuja unamjibu mama yako vile, tena unaingizia swala la mahusiano. Ni mtoto wa mwaka 2000 na ngapi, 2002, miaka 20, miaka 21, unamjibu hivyo mama yako. Kwa hiyo wanamvengo wakaongea vitu vingi sana, lakini pia wengine wakaibua swala la kwamba hiki kitu ambacho kinaendelea ni drama tu, wanaandika script, wanakuwa kama wanafanya maigizo, hakuna uhalisia wa hiki kitu ambacho kinaendelea kwenye hii reality TV show yao. Sasa wakati comment zikiwa zinaendelea kudondoka na watu wakiwa wanaposti video kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, KAJALA kupitia akaunti yake ya Instagram upande wa Insta story akatoa tamko kwamba jamani jamani, naombeni msilale, lakini bado hajaandika ni kitu gani au ni tamko gani ambalo anataka kulitoa baada ya Behind the Gram episode ya 3 kuonekana, ikiwa ni mara ya 3 inarushwa tangu alipoanza kurusha kipindi chao Zamaradi TV. Ameandika kwamba jamani jamani, naombeni msilale, nina tamko, narudi muda sio mrefu, naona tunataka kupandana kichwani. Nani huyo ambaye anataka kumpanda kichwani KAJALA? Na akasema kwamba anarudi watu wasilale, lakini hajarudi na hajaposti kitu chochote. Kwa hiyo tunasubiria kuona ni tamko gani hilo ambalo anataka kulitoa na ni kwa nini aseme kwamba naona tunataka kupandana kichwani. So ni wakina nani hao wanaotaka kumpanda KAJALA kichwani? Tusubirie tuone ni kitu gani, lakini pia ni tamko gani ambalo anataka kulitoa baada ya episode ya 3 ya Behind the Gram kuonekana. Sasa kwenye komenti nyingi ambazo nimezipitia, watu pia walikuwa wanasubiria hapa kuona ni kitu gani. Wengine wanasema kwamba KAJALA anataka attention kuhusu kitu gani tena hiki ambacho anataka kukifanya, ni tamko gani mpaka anasema tusilale. Kwa hiyo comment ni nyingi sana, lakini hajarudi na kuongea jambo lolote. Kwa hiyo in case akiongea tamko lake na tukawajua hao ambao wanataka kumpanda kichwani, basi tutakujuza hapa story, lakini kikubwa make sure kwamba unakaa karibu nasi sasa ili usipitwe na tamko la KAJALA. So stay na sisi ili usipitwe na kila story ambayo ina trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.